Leo niliona nizungumze kuhusu wito wa jeshi la polisi. Wito wa jeshi la polisi. Nimeona barua yao mtandaoni ikinielekeza kwenda jeshi la polisi ili nikatoe maelezo na uthibitisho juu ya tuhuma ambazo nimekuwa nikizitoa mtandaoni, kwa sababu na wao wameona kuna viashiria vya jinai katika yale mambo ambayo ninayasema. Sasa kuna mambo mawili. La kwanza ni kwamba hii ni dalili njema kwamba jeshi la polisi limesikiliza, likatizama tizama, likaona bwana, huenda kuna mahali kuna viashiria vya jinai, kwa tumtafute ndugu Polepole comrade ili aweze kutuongezea maelezo na kutupatia ushahidi. Sasa hilo ni jambo jema na huo ni upande mmoja, lakini upande wa pili ni ujanja ujanja. Na ujanja ujanja unakuja vipi? Ujanja ujanja unakuja kwa sababu jeshi la polisi limesema uongo, mnisamehe, au kidiplomasia. Sasa mimi sio mwanadiplomasia, lakini kidiplomasia wamesema wamefanya jitihada za kunitafuta bila mafanikio. Hivi kuna mtu kwenye mfumo wa serikali anaweza akataka kumpata Polepole kwa mawasiliano akanikosa? Naweza nikawatajia watu kwenye jeshi la polisi ambao tunawasiliana mara kwa mara na ambao kama wakiwa Polepole anatafutwa definitely watasema chukueni namba yake hii. Ikitokea jeshi la polisi halina namba yangu, kitu ambacho si kweli, kwa sababu nakwambia nawafahamu maafisa wa jeshi la polisi waandamizi ambao wana namba zangu na tunawasiliana. Kwa si kweli kwamba nitafuta, si kweli. Lakini katika upande huo huo ni kweli kwamba mmekuwa mnanitafuta kwa kificho, lakini si kwa maana njema. Kama mnataka kuongea na mimi kwa hadharani, tuzungumze kwa hadharani, lakini msio mnanitafuta kwa kificho. Kuna watu wametumwa nje ya nchi, niliwaambieni hapa, Ubelgiji, Uingereza, Marekani, Cuba, na siku chache zilizopita timu ya watu 6 imetumwa tena kwenda kunitafuta.